Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa mgeni rasmi, viongozi wangu meza kuu, wananchi wote mliokusanyika hapa, salamu aleikum. Amani ya Bwana iwe nanyi. CCM oye! Unajua kuna jamaa walipita pita huku wakawa wanasema Mtulia msaliti. Nataka niwaambie ndugu zangu wa Magomeni, uchaguzi huu mdogo tunatafuta mbunge atakayetatua matatizo yetu. Hatutafuti mabishoo kwenda kuziba midomo bungeni ama kutoka nje ya vikao. Tunataka watu watakaotusaidia kuleta maendeleo, na katika hao wanaogombea hakuna mgombea bora kama ndugu yangu Mtulia. Tumeona katika kipindi chake kifupi cha miaka miwili, pamoja na kubanwa kule upinzani, lakini hapo mambo aliyafanya, na nyinyi watu wa Magomeni mnajua, uongo kweli? Wakati wa bomoa bomoa mkoona kazi yake aliyoifanya. Sasa kwa nini tumnyime kura? Lakini nataka niwaambie ndugu zangu wa Magomeni, Mtulia ameondoka upinzani kwa sababu alikuwa anashindwa kuwatumikia kama ilivyokuwa dhamira yake. Ameamua kuja CCM na CCM amemsimamisha kuwa ndio mgombea wa ubunge jimbo hili kwa sababu dhamira yake ilikuwa ni kuwaletea maendeleo wananchi wa jimbo la Kinondoni. Bwana, waombeni ndugu zangu, hawa wanaopita kusema msaliti, achaneni nao. Wao ndio wasaliti, kwa sababu hata wagombea wao waliowaleta wengine sio wakazi wa jimbo la Kinondoni. Wameleta TX kutoka Zanzibar. Jamani, sisi hatuna wagombea mpaka tuletee mtu kutoka Zanzibari? Hivi Mzanzibari atajua shida zetu? Ndugu zangu, niwaombe sana, kaka zangu, wazee wangu, kwa heshima na taadhima, tarehe 17 mwezi huu wa pili, kura zote ziende kwa Mtulia. Ndiyo mbunge ambaye ataweza kutuletea maendeleo katika jimbo hili la Kinondoni. Na waombeni sana msifanye makosa. CCM oye! Asante sana.